Tu simu ya prophet nakuja mbio, kwa sababu nikija hapa mwanawani na mimi nikija hapa napokea. Kwa hiyo nakuja hapa na mimi nasema prophet, twende kazini baba, kwa sababu najua kila ninapokanyaga mahali hapa kuna vitu vinaendelea kufunguka, kuna connection zinaendelea kuongezeka. Mimi ni nani hata nikatae mwaliko wa prophet? Kuna wengine walivyoona nabii basi wajua ni nabii wenu tu, na mimi ananihusu. Haleluya.
Sema moja, mbili, mbili.
Say 1, 2, 2.
Jiandae, jiandae kuvuka.
Prepare yourself. Prepare to pass.
Sema mbili, mbili, mbili.
2, 2.
Niangalie, ninalitaja jina la Yesu.
Look at me. I mention the name of Jesus.
Mungu akumbuke.
God, remember the voice.
Sauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Sema amina, sema haleluya, sema haleluya.
In the name of Jesus Christ. Say hallelujah.
Nguvu ya kuzidishiwa, pokea nguvu ya ufufuo, ikafufue jina lako mahali popote utakapokuwepo.
After receiving the power to be increased, receive the resurrection power to resurrect your name wherever you be.
Makaburi ya nchi yakawa yanaachia jina lako in the mighty kwa jina la Yesu Kristo.
The grave of the sea. To know your name in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
Power.
Nguvu.
Sema amen, sema haleluya.
Say amen. Say hallelujah.
Mungu akitaka msaidie mtu,
If God wants to help a person, he sends people for that person, for that marriage, for that health, for his destiny, for his education.
anampelekea watu kwa ajili yake, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya afya yake, kwa ajili ya hatima yake, kwa ajili ya elimu yake. Yupo mtu aliyetumwa na Mungu leo anayesema na wewe kwa ajili ya mahitaji yako.
There is a person who has been sent by God today that is speaking to you because of your needs.
Mungu hawezi kutokea moja kwa moja kwako, anamtumia mtu.
God cannot appear directly to you. He uses people.
Kumbuka, kuna kitu ambacho utakipata leo kutoka kwa Mungu kupitia mtu.
Remember, there is something that you're going to get today from God through a person.
Mungu akupe neema ya kumsikiliza huyo mtu aliyetumwa kuitangaza habari njema.
May God give you grace to listen to that person that has been sent to spread the good news.
Hebu sema amina, sema amina, sema amina.
Say amen, say amen.
Thamani ya mtu ipo kwa Mungu.
The value of a person, I want you to listen attentively.
Biblia inasema ulikuwa machoni pa Mungu wa thamani.
The Bible says you are precious before God's eyes.
Kwa Mungu wewe ni wa thamani.
Before God, you are valuable.
Kwa lugha nyingine, ni Mungu anayejua thamani yako kuliko hata waliokuzaa, kuliko wanaokulipa mshahara, kuliko aliyekuoa.
In other words, He is a God who knows your value more than those who gave back to you, more than those who are paying your salary, more than that one who has married you.
Mungu anaijua thamani yako.
God knows your value.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wote tunajua kabisa hakuna anayeweza kumthamanisha mtu
We all know that no one can value a person
kama Mungu anavyoweza kuthamini.
like God can.
Kabisa kabisa.
Completely true.
Tunaona watu wanathamini, lakini hawezi wakathamini kama Mungu anavyothamini.
We see people value things, but they cannot value as God values.
Leo hii unajua kabisa ikitokea ajali, kama we ni dereva, unashangaa kwamba tajiri anauliza gari yake,
Today you know completely, if an accident happens, if you're a driver, you are surprised that the boss asks for the car, does not ask for your situation.
haulizi hali yako wewe. Hiyo ni kawaida ya watu, hawajui nini kilicho cha thamani.
That is normal to people. They do not know what is valuable.
Na hata mtu anapoumwa unashangaa hakuna anayemwona, lakini akifa tu,
And even if somebody gets sick, you find no one gets go to visit. But when the person dies,
hata wale ambao hawamuoni wanamuona, kwa sababu watu hawajui kuthamanisha.
even those who could not see him not know, because people do not know how to value.
Watakuthamini ukiwa umekufa, sio ukiwa hai.
They will value when you are dead, not when you are alive.
Yupo ambaye anakuthamini ukiwa hai, anajua ukifa hauna thamani pasipo yeye.
There is the one who values when you are alive, and he knows when you die, you are not valuable before Without him.
Huyo ni Yesu Kristo.
That is Jesus Christ.
Unasikia ninachokisema?
Do you hear what I'm saying?
Kila mtu atakuthamini ukifa.
Everyone will value when you die.
Hata watu ambao uko nao mtaani watakuja ukifa, lakini yupo anayekujia ukiwa hai,
Even the people that you are with in your area, they will come when you die. But there is the one who comes to you when you are alive, so that you can be alive forever.
ili uwe hai milele, akupe uzima ulio na uhai milele.
He will give you life, eternal life.
Anaitwa Yesu Kristo.
He is called Jesus Christ.
Hebu sema amina, sema amina.
Say amen, say amen.
Hebu sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah. Say hallelujah.
Ilitakiwa huyu
It was supposed for
watu wamthamini sana, kwa sababu hata hospitali wanakuthamini, sio kwa sababu wanataka wakutibu, ila kwa sababu umelipa hela za kutibiwa.
people to value him so much. Because in the hospital, even in the hospital, they value you. Not because they want to treat you, but because you have paid the money to be treated.
Yupo tabibu wa kweli, anatibu mpaka HIV pasipo pesa, pasipo dhahabu, na yeye hahitaji sifa zako, anahitaji tu tayari wako.
There is a true physician who cures even HIV without money, without gold. And he does not need your praise. He just needs your readiness.
Huna cha kumlipa anapokupa uponyaji.
You don't have anything to pay him when he gives you healing.
Yesu anajua kuthamanisha.
Jesus knows how to value.
Hebu sema Yesu ni wa thamani.
Say Jesus is valuable.
Wengine wanakuthamini sawa sawa na 500,000 unayoipokea.
Others value according to 500,000 that you are receiving.
Yupo anayekuthamini zaidi ya 200,000 unayoipokea.
There is the one who values you more than the 200,000 that you are receiving.
Yeye ni wa thamani kwako.
He is valuable to you.
Uwe mgonjwa, wewe ni wa thamani.
Whether you are sick, you are valuable to him.
Uwe maskini, wewe ni wa thamani.
Whether you are poor, you are valuable.
Uwe tajiri, wewe ni wa thamani.
Whether you are rich, you are valuable.
Yupo anayeweza kuthamanisha maisha yako kuliko hata mzazi aliyekuzaa.
There is the one who can value your life more than your parents who gave birth to you.
Wazazi wametupa hata watoto waliozaa kwa sababu ya kuachika, lakini yupo ambaye hawezi kutupa, yupo na wewe milele, na ndiye aliye sababu hata wewe kufika hapa, sio kwa akili zako.
Parents have thrown away even the children that they gave birth to because of loss. But there is the one who cannot throw you away. He lives with you forever. And it's the reason for you to be here today. Not because of your understanding.
Anakuthamini kabla hujafa, usipotee milele.
He values you before you die, so that you don't get lost forever.
Yesu ni wa thamani kwa sababu ndiye anayejua thamani ya mtu.
Jesus is valuable because he's the one who knows the value of a person.
Hebu sema amina, sema amina.
Say amen, say amen.
Hebu sema haleluya, hebu sema haleluya, hebu sema haleluya.
Say hallelujah. Say hallelujah. Say hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Wengine hawatataka upokee vitu kwa sababu ni dini nyingine, lakini Yesu hana dini.
Others would not want you to receive things because you come from other religion. But Jesus does not have a religion.
Leo hii mtaona watu wote wanatembelewa hapa kwa sababu Yesu hana dini.
You see people, all people are going to be visited today because Jesus does not have a religion.
Wala Yesu hakuja kuanzisha Ukristo, wala Yesu sio kiongozi wa dini, ila Yesu ni mtawala juu ya kila mtu.
And he did not come to start Christianity. He is not a leader of religion. Jesus is a ruler.
Yesu ni mfalme juu ya wote wenye mwili.
He's a king over all who
Yeye ndiye muumbaji, Alfa na Omega.
He is the Alpha and Omega.
Yeye ndiye ambaye anakujua hata usipomjua, na leo atajitambulisha kwako kwamba ndiye aliyekuwa sababu ya wewe kuzaliwa, ndiye ambaye alikuwa sababu ya wewe kuwa na jinsia ya kiume ya kike, ndiye yeye ambaye atakupokea siku moja, aidha unamkubali au unamkataa.
He is the one who knows you even if you don't know him. And today he's going to introduce himself to you. That is the reason for you to be born. He is the reason for you to be a man or a woman. That is the one who will receive you one day. Whether you will accept him or refuse him.
Yeye ndiye sababu ya watu weusi na weupe.
He is the reason for white and black people.
Sema amina, sema amina, sema amina, sema haleluya, sema amen.
Say amen, say amen. Say hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mjue wa thamani ili thamani yako iongezeke.
Know the valuable so that your value can increase.
Yesu ni wa thamani kwako katika jina la Yesu.
Jesus is valuable to you in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mafarisayo walimzuia mtu aliyekuwa na ukoma kwa sababu ilikuwa siku ya Sabato.
The Pharisees hindered the leprous man because it was the Sabbath day.
Yesu akasema hivi, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mtu na mtu si kwa ajili ya Sabato.
But Jesus said this. The Sabbath happened because of a person, and a person is not because of Sabbath.
Nisikilize, kama upo na rafiki yako hapa anasema usipokee uponyaji kwa sababu wewe ni dini nyingine, kwa sababu wewe hujawahi kusali, mwambie
Listen to me. If you are with your friend here, and he's saying do not receive the healing because you are from other religion, because you have never gone to church, tell the person,
nipo uwanjani ambao, nipo kwenye uwanja ambao Yesu amenipa uhuru zaidi ya dini yangu, zaidi ya misimamo yangu, zaidi ya familia yangu.
I'm in the field that Jesus has given me freedom and liberty above my religion, above my state, above my family.
Nipo huru kupokea, na leo nitaifahamu kweli, itaniweka huru kupokea.
I'm free to receive. And I'm going to know the truth today. The truth has set me free.
Hebu sema power, sema amina.
Say power. Amen.
Yesu anajua kuthamini.
Jesus knows how to value.
Alipomwona mzinzi, mwanamke mzinzi anaenda kupigwa mawe, watu wanampelekea kwa mtego ili wampige mawe.
When he saw an adulterous woman was going to be stoned, people took her to him so that they can stone him.
Walijua watampiga mawe.
They knew they were going to stone him.
Akaanza kuzungumza nao ya kwamba nao wana dhambi, Mungu atazungumza nao.
And he started talking to them that they are also sinful. God will talk to them.
Wanaofikiri wewe haustahili pokea mambo ya Mungu, wanaojiona wa kiroho, wanajiona wao ni watakatifu, wanaojiona wao ndio dini ya pekee.
Those who think you are not worthy to receive godly things. Those who see the spiritual, they see they are holy. They are the only religion.
Yesu atazungumza nao ya kwamba kila thamani ya mtu inatoka kwa Mungu, sio kwenye dini, sio kwenye madhehebu.
Jesus will speak with them that every value of a person comes from God, not from the religion, not from the denominations.
Thamani yako ipo kwa Mungu aliyekupa, na ndio lengo la Injili ya kwamba habari njema, yule aliyethamini muda wa kuishi amekupa thamani pia ya unapoishi usio mgonjwa, unapoishi usio maskini.
Your value is in the God who created you. And that is the purpose of the gospel. That the good news, the one who values the time of living, has given you the value also. So that when you are living, you should not be sick. So that when you are living, you should not be poor.
Anathamini wewe kuwa tajiri, anathamini wewe kuolewa, anathamini wewe kupandishwa vyeo,
He values you to be wealthy. He values you to be married. He values you to That is going to arouse and will make you valuable.
Utakufanya uwe wa thamani. Waliokudharau watakupigia magoti, watakuona juu wakati walizoea kukuona chini.
They will you, despise you, they will kneel down before you. They will see you up from above.
Hebu sema amina, sema amina.
Say amen, say amen.
Sema rekodi inabadilika leo.
Say the record is changing today.
Sema rekodi inabadilika leo.
The record is changing today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nyanyua mkono wako juu.
Lift up your hand.
Ni Yesu tu
It's only Jesus
aliyekuwa mwalimu
who can be a teacher, who was the only teacher who was striped instead of the students and disciples.
akapigwa viboko badala ya wanafunzi wake. Alipigwa viboko 39
He was striped at 9 stripes
ili wanafunzi waponywe.
so that the disciples can be healed.
Sisi wote tunaomfuata Yesu ni wanafunzi wa Yesu.
We are all followers of Jesus, are disciples of Jesus.
Mwalimu wetu tofauti na mwalimu wa shule ya msingi.
Our teacher is different from the teacher of the primary school.
Mwalimu wetu tofauti na mwalimu wa sekondari.
Our teacher is different from the teacher of secondary school.
Ile adhabu ya amani
That's punishment of peace,
ya sisi kupigwa
of us being punished,
ilibidi apigwe yeye.
it was upon him.
Yesu ndiye mtawala pekee anayewatumikia watu anaowatawala.
He is the only ruler that serves the people he rules.
Leo atakutumikia.
Today is going to serve you.
Watawala wote wanatumikiwa.
And all the rulers are served.
Nisikilize.
But listen.
Nisikilize.
Listen.
Thamani ya Yesu ni kubwa mno.
The value of Jesus is great.
Alithamini mpaka Lazaro aliyekuwa kaburini.
He valued even Lazarus who was in the grave.
Wakati ndugu zake wanamkataza, ananuka,
When the relative told him he is stinky, he is not worthy.
hafai huyu.
If your business is dead, and people are saying you are not worthy to be wealthy again, if your health is dead, and people are saying you are dying anytime, whatever that died, there is the one who is the resurrection in life, and is going to resurrect your health.
Watu wanasema hufai kuwa tajiri tena. Kama afya yako imekufa, watu wanasema unakufa wakati wote. Chochote kilichokufa, yupo aliyefufua na uzima. Anaenda kufufua afya yako, anaenda kufufua heshima yako, anaenda kufufua utukufu uliopotea.
He's going to resurrect your honor. He's going to resurrect the glory that got lost.
Kuna kitu kinaenda kufufuka.
There is something that is going to resurrect.
Martha akamkataza Yesu, akasema Lazaro ananuka.
But Martha Jesus and said, Lazarus stinks.
Yesu akasema, mimi ndiye ufufuo na uzima.
And Jesus said, I am the resurrection and the life.
Leo hii huruma za Mungu zitapita.
Today, the mercy of God will pass.
Katika ghadhabu atakumbuka rehema,
But in his anger, he will remember mercy.
atafufua kazi yake ndani ya maisha yako.
He will resurrect his work in your life.
Saa imefika sasa, simama mahali ulipo.
The hour has come now. Stand wherever you are.
Jesus, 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 Jesus.
Yesu, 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 Yesu.
Watu wengi hawajui tunapotamka miujiza ni kwamba Mungu anataka ujue wewe ni wa thamani kiasi cha kutokana na tatizo.
Many people do not know that when we speak of miracles, it's this way. That God wants you to know that you're valuable to an extent of not staying with the problem.
Ukijua Mungu anakuthamini, thamani ya Mungu itakuja.
If you know that God values, the value of God is the one who was so that you cannot be ashamed forever.
Yupo aliyeaibika ili wewe usiaibike milele. Yupo aliyekataliwa ili wewe usikataliwe milele.
There is the one who was denied so that you can be accepted forever.
Siku moja Mungu aliumba mbingu na nchi aseme njoo kwangu, aseme karibu kwenye makao, karibu kwenye Yerusalemu mpya.
One day, God will say, come to me. He will say, welcome, welcome to Jerusalem.
Na hata malaika watauliza hao ni wakina nani?
And even the angels will ask, who are those?
Yesu atawajibu, hao ni watu niliowathamini, maana watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, na Bwana anapendezwa nao.
And Jesus will answer, those are people that I value because the saints that are on earth are the ones that are better. And God is pleased with them.
Thamani yako sio kupata muujiza wa uponyaji, sio kupata muujiza wa fedha.
Your value is not to get a miracle of healing. It's not to get a miracle of money.
Thamani yako sio kupata muujiza wa ndoa, hiyo ni ziada.
Your value is not to get a miracle of a marriage. That is extra.
Thamani yako ni kuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, kwa maana pasipo utakatifu hautakuja kumwona Mungu.
Your value is to be holy, just like He's holy. Because without holiness, you will never see God.
Usidanganywe, muujiza mkubwa ni sura ya Mungu kurudi kwenye maisha yako.
Do not be deceived. The greatest miracle is the image of God to come back to your life.
Usidanganywe, muujiza mkubwa ni kuzaliwa mara ya pili katika ile asili ya Mungu ambayo inadumu milele, ile mbegu isiyoharibika, ile mbegu ya neno lake lililo hai tena lenye nguvu, lililo roho, lililobeba uzima.
Do not be deceived. The greatest miracle is to be born again in the nature of God that comes from that seed that cannot be destroyed, that seed of His word that is life, that has power, that is spirit, that has carried life.
Chagua leo nafasi ya thamani milele kwenye maisha yako.
Take a chance of forever in your life.
Biblia inasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana atakaye mwana Mungu pasipo huo.
The Bible says, search diligently to be at peace with all people and with that holiness, that no one shall see God without it.
Watu wanafikiri thamani yao ni kuponywa, ni kuolewa, ni kupata pesa.
People think that their value is to be healed, is to be married, is to get money.
Nisikilize, hiyo ni ziada, hayo ni matokeo, lakini chanzo cha uponyaji ni utakatifu.
Listen, that is extra. Those are just results. But the of the healing is holiness.
Chanzo cha utajiri ni utakatifu.
The first the source of wealth is holiness.
Tafuta utakatifu, kwa ajili ya Mungu milele.
Is to be separated for God forever.
Upo tayari kutengwa kwa ajili ya Mungu?
Are you ready to be separated? To their husbands.
Kama unafikiri wa thamani ni yule bosi aliyekulipa mshahara, angalia pesa unazoweka akaunti.
If you think the one who is valuable is the boss who pays your salary, look at the money that you put in your account.
Ukifa kama zinakufuata, kila kitu kinanyamaza kimya kimya.
When you die, they don't go with you. Everything keeps quiet. Quiet.
Unapokufa utajua wa thamani ni mmoja tu kwenye maisha yako, yeye aliyekuumba.
When you die, you will know the only one valuable in your life is the one who created you.
Na mwanadamu amepewa maisha ya kurudi alikotokea.
And the human being has been given life to go back from where he came from.
Umetokea wapi?
Where did you come from?
Umetoka kwa Mungu, utarudi kwa Mungu.
You came from God. You will go back to God.
Na Mungu anataka akupokee vizuri, msishindane.
And God wants you to receive you well. You do not fight with that sin to separate you, to come out of your life.
Ile dhambi ya kukutenga iondoke kwenye maisha yako. Unaweza kukubali.
You can accept.
Hizi ndio habari njema.
These are the good news.
Utakatifu unaumbwa kwa njia ya damu ya Yesu kuondoa dhambi.
Holiness is created through the blood of Jesus to remove sin.
Dhambi inapoondoka
When the sin
unakuwa mwana.
takes separates you.
Yohana akasema,
John said,
tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu,
behold, this love that God gave us, that we should be called his sons.
na ndivyo tulivyo
And that is the way we are.
leo hii.
Today, I want you to value your life.
Nataka uthamanishe maisha yako. Najua wahubiri wanapenda kuongea
I know that preachers love talking, things that make you happy.
vitu vinavyokufurahisha, lakini mimi nataka niongee
But I want to speak
kitu kitakachomfurahisha Mungu.
something that will make God happy.
Hiki ni kitu gani?
And what is this?
Utakatifu.
Holiness.
Acha njia mbaya, kwa sababu ipo nguvu ya kushinda dhambi.
Leave the bad ways, because there is a power to overcome sin.
Mungu anataka maisha yako, lakini nataka tumpende aliyetupenda kwanza.
God wants complete. But I want us to love the one who loved us first.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa tayari malaika wako hapa.
Now the angels are already here.
Fumba macho yako tumwombe Mungu.
Close your eyes, we're going to pray.
Baba, katika jina la Yesu, nani aliye wa thamani ila ni yule unayempokea?
Father, in the name of Jesus Christ, who is valuable except the one who receives you?
Kwa jina la Yesu ninaomba, e Bwana, wapokee watu hao, wape neema, wape neema, wape neema, wape neema, wape neema, wape neema, wape neema ya kukupokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I pray, Lord, you receive these people. Give them grace. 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 Give them grace of receiving you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Damu yako ipite, ipite damu yako, ipite damu yako, ipite damu yako, ipite damu yako.
May your blood pass. May your blood pass. May your blood pass. Your blood pass. May your blood pass.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Sasa tayari, nisikilize, nimeshakuombea.
Now it's ready. Listen to me. I've already prayed for you.
Unachotakiwa
Now what you're supposed to do
uje mahali nilipo.
is to come where I am.
Unatamani Yesu akuthamanishe kwa njia ya wokovu, sogea mahali ulipo.
You want Jesus to value you through salvation. Come close.
Njoo mpokee Yesu.
Come and receive Jesus.
Njoo mpokee Yesu.
Come and receive Jesus.
Njoo mpokee.
Come and receive Jesus. Jesus.
Njoo mpokee Yesu.
Come and receive Jesus.
Njoo hata uliye mbali. Njoo uliye mbali. Kuna kijana yupo kule anaitwa Simon.
There is a young man who is there, is called Sam.
Kuna roho ya mauti inamtafuta.
There is a spirit of death that is after you.
Sasa mimi ni nabii, nitakuonyesha njia ya kutoka mautini.
Now I'm a prophet. I'm going to show you the way to come out of death.
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Siku mbili zinakuja,
2 days are coming.
hautajua namna itakavyokuwa.
You will not know how it is going to happen.
Sikwambii ni kifo, sikwambii ni ajali, lakini kuna jambo la hatari kwako.
I'm not going to tell you what kind of death, but it's very dangerous.
Unamhitaji Yesu kwenye moyo wako.
You need Jesus in your heart.
Tusimame wote,
Let us stand up, all of us.
na wale ambao tupo huko, nyanyua mikono yako juu. Amina.
Then you'll go back where you are.
Kwa kumheshimu Mungu.
Say amen.
Leo nitaomba kwa ajili ya biashara zenu
Today I'm going to pray for your businesses.
na mtaona miujiza mingi.
And you're going to see great miracles, many miracles.
Nitaomba kwa ajili ya ndoa zenu, nitaomba kwa ajili ya vipawa na kazi.
I'm going to pray for your marriages. I'm going to pray for your gift and work.
Lengo langu ni nini?
What is my purpose?
Ni kuonyesha Yesu anakuthamini
Is to show that Jesus values more than the witch doctor who lies to you,
kuliko mganga anayekudanganya, kuliko ndugu yako anaenda kwenye uganga.
more than your relatives who goes to the witch doctor.
Sema amina, sema amina.
Say amen, say amen.
Nyie wote mliokaa huku,
All you who are seated that side, come, come, come close.
sogeni, sogea, sogea, sogea. Sogea.
Just come close.
Sogea.
Come close.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Ni saa ya wewe kupata.
It's a time for you to receive.
Shetani asikuzuie.
Let the devil not hinder you.
Unajua Wakati mwingine shetani atakwambia
Sometimes the devil will tell you, do not go.
usiende. Anajua kabisa amekuonea muda mrefu.
He knows completely he has tormented you for a long time.
Na Mungu hawezi kukulazimisha.
And God cannot force you.
Ila shetani anaweza akakulazimisha kukaa huko.
But the devil can force you to stay where you are.
Ila Mungu anawapenda wote.
But God loves all.
Ninasikia nguvu za Mungu hapa.
I feel the power of God here.
Hallelujah. Na leo utaona miujiza hapa hapa.
Hallelujah. Today we are going to see miracles here.
Yes, utaona miujiza hapa hapa.
Miracles right here.
Sasa nisikilize.
Now listen to me.
Saa imefika.
The hour has come.
Hakuna jambo mbingu inathamini.
There's nothing that the heavens honors.
Hakuna jambo.
There is nothing that heaven honors.
Mbingu inathamini
Nothing that heaven honors
kama watu kumpa Yesu maisha.
than people giving their lives to Jesus.
Na nitaomba mtumishi wa Mungu rafiki
And I'll call my friend, the servant of God,
uje uongoze sala ya toba.
to come and lead the prayer of repentance.
Wakati mtumishi wa Mungu Masanja anakuja,
And as the servant of God is coming,
atakapokuongoza sala ya toba usiondoke.
when he leads you this repentance prayer, do not leave.
Kama ni mgonjwa una kitu chochote, nitakuombea hapa hapa.
If you are sick and you have anything, I'm going to pray for you.
Na kama kuna neno la kinabii nitakupa.
And if I have a prophetic word, I'm going to give you.
Lakini unachokifanya sasa hivi
But whatever I'm doing right now is a great thing
ni jambo kubwa sana, kumwalika Yesu ndani ya moyo wako.
to welcome Jesus in your heart.
Yarapasa posokoro.
Roko shakarabakata.
Karibu mtu.
Robo, welcome, man of God.
Amen. Inua tu mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu.
Lift up your two hands.
Hata kama uko kule mwisho umeshindwa kuja, unaweza kainua mikono yako kwa imani.
Even if you are far away, you can lift up your hands.
Naomba ufuate nyuma yangu sala hii.
I want you to follow this prayer.
Bwana Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako,
Lord Jesus, this evening, I have heard your words.
Nimesikia neno lako.
nimeliamini na ninakupokea Yesu ili uwe Bwana
I have believed it. And I receive you, Jesus, so that you be my Lord and the Savior of my life.
na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani, ninakutangazia kuanzia jioni ya leo, mimi si mali yako tena.
The devil, I announce to you from this evening, I'm not your property again.
Amen.
Amen.
Amen. Najua wako watumishi wa Mungu, sijui kama uko taratibu kabla ya maombi kujua majina na nini, au tuanze kuomba nao. Haleluya. Pengine upo kule mwisho, ungetamani pia kushiriki wakati wa maombi, uko barabarani kule, unaweza ukasogea wakati huu ambapo.
Maybe you are far away and you wish to come close. You can.
Sasa nguvu za Mungu zinaanza kutembea.
Now the power of God is moving.
Sema amina. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema damu ya Yesu
Say the blood of Jesus
niondolee chochote, iwe ugonjwa, kwa kuwa wewe ni damu
to remove anything, whether it is sickness, because of the blood that you remove.
unayeondoa. Wewe ni damu ya agano yenye kuondoa matatizo, yenye kuondoa magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo.
You are the blood of covenant that removes problems, that removes sicknesses. In the name of Jesus Christ.
Asante, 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 asante.
Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you.
Ninaamini sasa damu yako inashuka na kugusa maisha yangu, na kugusa maisha yangu, na kugusa maisha yangu.
I believe right now that your blood is coming and touching my life, and touching my life, and touching my life.
Nyanyua mikono yako kwa imani kabisa.
Lift up your hands by faith.
Mikono inaonyesha upo tayari.
The hands are showing that you're receiving.
Angalia watu wenye watoto mwasaidie.
Help those who have children.
Amen. Wasaidie watu wenye watoto.
Help those with kids.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Mara pasa ichoshe. Kere peri da panso roboshina mara. Lebe sete pere pota. Jesus, Jesus.
Yesu, Yesu.
Kuna mtu anasumbuliwa na tumbo la uzazi
There's somebody who has a problem in the womb,
na ni zaidi ya miaka 6 sasa.
and it's over 6 years.
Jina lako naanza na S.
And the name starts with S.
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 Mungu anaponya wakati huu.
God is healing you right now.
Lakini pia kuna mtu
But also there is somebody
anasumbuliwa na mapepo ya ni kama anampa dizziness au kizunguzungu.
who Is tormented by demons of dizziness.
Pia namwona mtu
I also see another person who has a wound,
ana kidonda kwenye mguu wa kushoto.
on the left leg.
Yes, naona vitu wakati huu.
Mtu wa Mungu nabii, kama ulivyosema mama huyo ana tatizo la tumbo na anaitwa Silia kama ambavyo umesema,
I see things right now.
Anaitwa Silia Karapata.
anaanzia kwa herufi S, anaitwa Silia. Yuko hapa. Anaomba msaada wa kinabii.
Silia, nasema na wewe ulimwengu wa roho,
Hiyo Silia.
I speak to you, Celia, in the spiritual realm.
nguvu za Mungu aliye juu
May the power of God who is up to cover you right now and to remove this problem.
zikufunike wakati huu na kuondoa tatizo. Vuta hewa. Moja, mbili.
Breathe in and out. 1, 2.
Nguvu ya giza uliyekuwa nyuma maisha yake, uliyekamata tatizo hili ukaliweka kwenye tumbo, tamaka kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima.
Power of darkness that was behind her life, that you're holding this problem and I put it in the womb. Out in the name of Jesus. Receive life.
Mwakani majira kama haya,
Next year, a season like this, you'll become a person
wewe utakuwa mtu mwenye mtoto.
with a child.
Nyanyua mikono yako juu,
Lift up your
nyanyua mikono yako juu.
hands.
Karapana baba bosetemo shere bebe pesa. Naona mtu ana ndugu wanne wote wamefariki,
I see somebody who has 4 relatives and all of them have died.
naye roho ya mauti inamfuata
And this is the spirit of the death and it's following this person.
kwa sababu roho ya kaka yako aliyefariki inamtokea.
Because the spirit of the